Sunday Live.
Can I get yeah?
Yeah.
Yeah, so DJ Well B International, mlete right now. Let's go. Make some noise.
You already know what's going on, boy.
Yeah. Yes. So guys, make some noise kwa TUERNY right now. Kizazi sana, au sio? This is Big Sunday Live on your TV, Wasafi TV. By the way, tuko na Infinix na tumepoa nini Kinyamwezi na Vunja Bei Store. So unaweza ukapita pale maeneo ya Sinza, Kariakoo, popote pale ambapo Vunja Bei Store ipo, unafahamu jeans unapata kwa shilingi 19,000, t-shirt, rubber.
Yep.
Sasa hivi pia kuna majacket, makoti fulani hivi makali sana ya Kinyamwezi, wana wananoga, wana wanatupia.
Upoaje, uzingatiaje?
You feel me?
Aha.
Kila rangi man, unadondoka zako pale Vunja Bei Store, alafu unapoa, na ndio maana unaambiwa ni Vunja Bei kwa sababu kila kitu bei poa, you look good, Kinyamwezi kama kawa, au sio?
Yep.
So you already know. Eh bana, tuko na TUERNY right now. Na
Niambie.
Yeah.
of course kwenye Big Sunday Live kama ambavyo tunasema everything we do, we do it big.
We do it big.
Mara nyingi huwa mnamuona tu kwenye social networks, kwenye social media, right? Labda sometimes katika zile ma snaps and stuff like that. Lakini leo tumemdondosha kwenye Big Sunday Live. Ni aje, you good?
Ni freshi.
Umepoa Kinyamwezi, hatari sana.
Asante.
Black, white fulani hivi kwa mbali, ndio your favorite color?
Kwa mbali.
Yeah.
Oh yeah. Ukiachana na black na white, rangi ipi nyingine your favorite?
Gray.
Oh, you love gray.
Gray. Okay.
Kizazi sana. Shingoni hapo kuna uzito fulani hivi.
You already know.
Oh yeah. The real deal. All right. So karibu sana kwenye Big Sunday Live. Right about now tuende kwenye picture challenge, au sio? So utakuwa unatazama hapa screen, alafu tunapiga mastori. Take a look. We got S2KIZZY, we got Baddest 47.
47.
Nani ulimpenda sana?
Nobody.
For real, for real.
For real, for real.
Nani bado anakusumbua mpaka leo mrudiane?
Nobody.
Hold up a little bit. Nani anakusumbua mpaka leo mrudiane?
Nobody.
For real, for real.
Muhaha.
Nani mpaka leo bado umesave namba yake?
Nobody.
No way.
Yupi kati yao ulishawahi kuwa na ushikaji naye?
Ah, it's too easy.
S2KIZZY. You already know.
Zombie.
Zombie, au sio? All right, on to the next one, let's go. Hemedi PhD na RJ the DJ.
RJ the DJ. Before you move on.
Hold up a little bit.
Before sijauliza chochote.
Before you move on. I don't know what you're going to say, but before you move on, RJ the DJ.
Huh? You go for RJ the DJ.
Kwani ulijua swali
Huh?
I don't know.
linakujaje TUERNY?
Kwa vyovyote vile. So ex wake ni RJ the DJ. All right, on to the next one, let's go.
Umesema yeah.
Yeah. You said RJ the DJ. That's why you said.
No. Hemedi, even though I don't know him. I'm just going to go with that. Nenda na hiyo hiyo.
Yeah, RJ the DJ. Kwenye mic, sorry.
Hey, yo, grr, bow, Hemedi.
Oh yeah. Kizazi sana.
Sio RJ tena.
Yeah.
So now umeswitch.
As I should, as I should, as I should.
Au wote ni mics zako?
No, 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 they're not my exes. We never dated kabisa.
Oh, really?
Yeah, what you mean my exes?
Alright, tumeshaelewa. Hemedi PhD, au sio? On to the next one, let's go. Auntie Ezekiel Wema Sepetu. Yupi unamfuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii? Kwenye mic?
Wema.
Oh yeah.
Wema
Because we talk like every day.
Oh, kizazi sana.
Yes.
On to the next one, let's go. Official Lean Rayvanny. Unahisi nani anapatia sana kwenye kuvaa?
Rayvanny, obvious.
Oh yeah. On to the next one, let's go. Mapenzi ya pesa, mapenzi bila pesa.
ya upendo.
Real love, love ya mkwanja.
Na pesa kiukweli. Hivi vingine hivi, tunaachia wengine.
Mapenzi na pesa. It's all about money.
It's all about money, baby.
Oh yeah. On to the next one, let's go.
Davido, Wizkid. Yupi ni crush wako?
Davido.
Davido, all right. On to the next one, let's go.
Adeleke lakini sio mtoto wa Masaki.
Trey Songz, Chris Brown.
Chris.
Ndo ambaye unamtumia sana DM, right?
Hey, yo, no.
Trey Songz, Chris Brown. Nani ushawahi kumtumia DM sana?
Chris once. Chris once.
Chris once. All right. Tutakuja katika hiyo. On to the next one, let's go.
Utatuambia ilikuwa inahusiana na nini?
Pale kuna body lako na kuna sura yako. Unahisi wanaume wengi wanakupendea nini between those two?
Da. Wanapenda sana?
Body.
You already know.
Oh yeah.
Kuliko hata sura, lakini sura ipo.
All right, on to the next one, let's go. Ehe, pale kuna, by the way, hizi zote ni picha zako. Kuna wowowo, then kuna, au sio bana? Ikitakiwa kwenda kufanya surgery, utafanya ipi?
Amna. Kwa sababu kila kitu nafikiri kipo sawa tu.
In case ikitokea sasa ndio inatakiwa mfano.
In case kila kitu nitabadilisha.
Yeah.
Unabadilisha kila kitu.
Kila kitu.
Yaani vyote utafanyia surgery.
No, kipi ambacho yani ndio unakifikiria mara nyingi kufanya surgery?
Boobs.
Oh yeah. Kifua. Oh yeah. On to the next one, let's go. Apartment, villas. Unapendelea kuishi wapi sana?
Apartments, apartments. Kwa sababu sipendi kuwa kwenye mazingira ambayo hamna watu wengi, nakuwa bored sana.
Apartment.
Kwa napenda ile nisikie watu wengi, mtu kafanya hivi, mtu mwingine kafanya hivi, mwingine kafanya hivi, so it's nice.
You love that. All right. On to the next one, let's go. 2 kids, 3 kids plus. Utatamani uwe na watoto wawili au watatu kuendelea?
Sijapenda huo ubadilishaji sura.
Sifikiri hata kuwa na mtoto.
Really? Really?
No, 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 I'm messing with you. Maybe two kids? Maybe. Not now.
Maybe.
Maybe not now.
Not now. I'm not even thinking about that. Why would I?
So maybe 2 kids, au sio? All right, cool. On to the next one, let's go. Cheni za kiunoni, shanga za kiunoni. Between those two unapendelea urembo gani?
Shanga. Shanga.
All right, cool. On to the next one, let's go. Oh, we done. Au sio bana kwenye picture challenge.
Yeah.
Na pumzi imeshuka.
Turudi kwenye DM. DM ya Chris.
Oh, yeah.
Chris ulimtumia DM gani?
Nilitumia mambo ya mengi ya kiroho ilikuwa.
Mambo ya kiroho.
Can you imagine that?
Kiroho.
Kuhusu namba 1111. Nitawaacha kidogo hapo. Tuendelee mambo mengine.
Kabisa. You know.
Kwa nini ilikuwa ni yeye ndio umemtumia?
Kwa sababu tuna, hey, yo.
Mna?
Kwa nini ilikuwa Chris Brown?
Umesema kwa sababu mna?
Hatuna kitu chochote cha maana. Anyways, tuachie hapo hapo.
Mna? Kwa sababu mna nini?
No, tuendelee pale pale.
Hamna kitu.
Ilikuwa ni kwa sababu gani ikabidi umtumie Chris?
Hakuna kitu, niamini.
Tuendelee pale pale.
Mna
Hamna lolote la maana, trust me.
Hiyo namba kwako ina maana gani?
Kuamka.
1 1 1.
Kuamka. Natakiwa niamke kuona kila kitu kama kilivyo.
And you believe in that?
Mimi kama nakuja lakini napotea.
Yeah.
Nakuja afu napotea.
Ni mambo tu ya imani imani, so you won't understand mpaka upitie pitie.
Oh yeah.
Ah.
Kizazi sana.
Na kwa nini sasa ilikuwa ni Chris?
Kwa sababu nafikiri ni ha ha ha. No, I'm not going to say this one. It will sound crazy.
Ila una crush naye.
No, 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 it's not about crushing.
Ne.
No, I'm not crushing over him actually.
Oh yeah. Ilikuwa kwa sababu ya nini?
It's Unajua chochote kuhusu spiritual awakening? Unajua chochote kuhusu spiritual awakening? Are you awakened?
Unatuchukua sana afu unatuacha sana.
Yaani unachukua kweli, unatuchukua unatuacha, unafikiri?
Naomba tuishie hapo hapo kwa sababu watu wengi nitawachanganya, tutatoka nje ya mada. Yeah.
Oh yeah.
Kwa kweli kama ni ya kiroho naomba tuishie hapa.
Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi, vitu ni vingi. Kama ni ya kiroho nadhani tuyaachie baba.
Hatari sana.